Nipita tena, vipi umenipenda? Mapenzi wewe ni penzi bila ya matanuzi. Najua ni wengi sana walipendana.
Harmonize ameonekana kwa mara ya kwanza kuweza kusupport ngoma ya Alikiba. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwa anasupport ile ngoma. Ni ngoma ya kitambo kidogo ambayo ilimpa umaarufu king wa mziki, tunamzungumzia Alikiba. Tusijisaulishe ni kwamba eti Harmonize imekuwaje leo anamsupport King Kiba, na wakati tunajua kuna ushindani mkubwa kati yake hapo Diamond Platnumz pamoja na King mwenyewe, lakini tumeona kwa mara ya kwanza ameweza kusupport. Na pia tusijisaulishe tena ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye kiupande wa kumsupport Kiba watu wengi walikuwa hawajazani kama inaweza kutokea, maana anayoyafanya mengi Harmonize hata mwanzo alikuwa hafanyi. Sasa hivi kwa sababu anao tofauti na Side B na tayari ameondoka kule akaanzisha lebo yake, basi si tunaamini ya kwamba amefanya hivyo either kuweza kuwatia matumbo joto upande wa pili ili awaonyeshe kabisa ya kwamba yani amequit ile for the good, na ndio maana ameamua kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Sisi sio kesi, sio deni. Kwanza tunakubali yale mengi ambayo yanaendelea, lakini pia tunakubali na kusupport vitu vingi ambavyo anavifanya Harmonize kama Harmonize, ila tunataka turudi upande wa pili. Kwani vipi Harmonize eh? Vipi hatujawahi kuona ukisupport ngoma ya Kiba, lakini for this time umesupport? Kuanzia mwanzo ungekuwa una support, sisi tungesema yes, umefanya kitu kizuri, lakini nini kimetokea? Ama ndio unatuonyesha kwamba maybe kwa upande wa pili unakuja na likolabo, ama kuna kitu umetuandalia kuhusiana wewe hapo pamoja na Alikiba? Sisi kiukweli tunapata maswali mengi yasiyokuwa na majibu, lakini sasa ili tuweze kujipatia majibu ya hayo mengi ambayo tunajiuliza, ni vile ambavyo sisi tunazidi kutazama mengi ambayo anafanya Harmonize. Ni kweli amefanya hicho ambacho amekifanya, unaona eh? Lakini sasa hebu tuambie wewe, umeturekodia hiyo clip ya video ukiwa unatuonyesha ukasema ya kwamba this vibe never happen again for this life, love to legend, kwamba hiyo vibe haijawahi kutokea nane, haijawahi kutokea kabisa, kwa hiyo ni kitu unique. Alafu akasema kabisa kwamba katika haya maisha hamna moja kati ya ngoma ambayo ilishawahi kutokea tamu kama hiyo ambayo yeye alikuwa anaisikiliza, na akasema kabisa kwamba anashushia malove mengi sana kwa legend ambaye ni Alikiba kwa mara ya kwanza. Hii inakuwa ni kama historia, na hii lazima iwe headline kwa sababu hatukuwahi kutegemea kama Harmonize anaweza akasupport na kuzungumza kiuhalisia kwamba anampenda Alikiba, love kwake sana na anamheshimu legend, afu akaweka kimoji cha ile king, unajua zile kofia nini, alafu kile kichwa cha kuonyesha kwamba mtu ambaye amevalia hii kofia ni king mwenyewe, anatuongozea mzigo hapo mbele. Basi Harmonize ameweza kushare na sisi kuonyesha jinsi gani ambavyo anamkubali Alikiba, na ametumia njia ya kujirekodi clip video kwa akiwa anasikiliza vibe moja kali sana ambayo ilikuwa inapendwa na mpaka sasa hivi ipo kwamba inapendwa, haijapitwa na wakati, watu bado wanaikubali wakiamini ya kwamba kile kilichoimbwa pale ndani kilikuwa ni cha moto, hata yeye amekikubali. Lakini pia bana, kuna mambo mengi sana ambayo Harmonize anatufanya sisi tumkwepekwepe sometimes, yani tunashindwa kumuelewa. Yes, kulikuwa kuna utofauti kati yako wewe pamoja na Team B, lakini sasa inakuwaje? Hatukutegemea kama unaweza ukasupport upande wa pili kiasi hiki. Alafu je, respond itakuwaje kwa Alikiba? Maana Alikiba yeye alisema kabisa ya kwamba kwanza kabisa yeye afanyi mziki kwa skendo. Sasa sisi tunashangaa inakuwaje sasa wewe unaweza kumtupilia clip video kwa kumsupport, kumwonyesha ya kwamba unampenda na mambo mengine mengi ambayo umeyafanya. And we know ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wanakizungumzaga kwamba wasanii akigombana na msanii mwenzake basi anatafuta pa kuegemea kwa msanii mwingine, yani upande wa pili. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini usiegemee upande wako mwenyewe? Hayo ni maswali ambayo kiukweli Harmonize amezidi kutupa maswali, kwani alishindwa kumsupport na kuonyesha kwamba hii vibe haijawahi kutokea kuanzia mwanzo, kuanzia alivyoanza mziki. Kwa nini anamsupport sasa hivi baada ya kuondoka Wasafi? Kwa nini asingemsupport kuanzia akiwa pale? Ama ni kwa sababu alikuwa anaangalia ugali? Maana pia nako ukisapoti angepigwa chini, lakini sikaondoka, amefika kwenye lebo yake. Maybe tunaweza tukasema ana uhuru wa kuonyesha lolote kwamba anamsupport msanii yoyote pale anapojisikia, lakini kamchukua Wale wasanii wawili kutoka kule upande wa huyo legend ambaye anamsifia King mwenyewe kwamba more love kwa King, unaona more love kwa legend, yeye anamkubali hivyo. Lakini sasa inakuwaje? Maana tuliona legend kama legend King Kiba akuzungumza lolote na akasema it's fine, wao kuondoka kwenda kwenye lebo ya Konde Music Worldwide is fine, amewapika yeye, huwa hataki kung'ang'ania watu, ndio hivyo, ndio akaja kutoa ile Mediocre. Na sasa tunaambatanisha story, unajua story zina balance kwa sababu baada ya Harmonize kufanya hivyo, kumchukua Killy na Cheed, baada ya kufanya mambo mengi hayo ambayo aliyafanya kuweza kuwasogeza wale wasanii wa Alikiba akawasogeza upande wake, tukaona sasa ni kwa jinsi gani ambavyo yeye hapo Kiba aliweza kujibu akasema kabisa ya kwamba vitu vingine huwa anaviacha vina move on, alafu akaja akatoa Mediocre, Mediocre ambayo ilijieleza kwa mambo mengi sana, na sisi tukaitafsiri kwa vingi kwamba ile ngoma ni dedication either kwa side A au B ambako ni kwa Harmonize. Ndio maana akatoa vile Kiba, alafu kule ndani akazungumza mambo mengi ambayo yanafanana na yale mengi ambayo yalikuwa kule ndani. E bana we, sisi huwa tunapenda burudani ya muziki, tunapenda kufurahishwa, tunapenda pia tupate mavibe fulani hivi ya kipekee unique, na ndivyo ambavyo industry inaenda. Sometimes industry inaenda kama drama, sometimes wanaitumia pia vizuri hiyo drama kukuza biashara ya muziki, lakini tunatakiwa tuangalie what are the benefit, tunapata nini pale ambapo tunatengeneza drama katika industry ya music, na itasaidia vipi kwa baadaye wale ambao wanategemea mengi kutoka katika huu muziki na wanajifunza, kwa sababu sisi kama wasanii tunakuwa kioo cha jamii. Je, Harmonize amemaliza tofauti zake ambazo zipo kati yake yeye pamoja na Alikiba mpaka kupitia kutuonyesha hiyo clip ya video akiwa anasikiliza na kuvibe na ngoma ya Alikiba, na akakubali akakiri ya kwamba haijawahi kutokea ngoma nzuri na ngoma ambayo iko suitable lovely kama hiyo hapo ya Alikiba ambayo Harmonize ameandika caption afu akatupia katika Insta story yake, na sisi tunakubali ni kweli, King is the king, legend is the legend, kwa sababu yeye ndiye alianzishia game. Kwa hiyo nyinyi mnaendelea kuimalizia, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakalia kiti cha ufalme milele, lazima apite afu akabidhi ulegend kwa malegend wengine ambao kwa sasa hivi tunawaita ni maprince tu. Kwa hiyo sasa ndio watakuja kuendelea kukomana kwa malegend. Harmonize is one among mtu ambaye tunasema ni prince kwa Alikiba, lakini King alishawahi kukubali kwamba Harmonize ni prince. Tuliona jinsi ambavyo aliwachambua kule kwenye Mediocre na mambo mengi ambayo yeye hapo aliyazungumza. Kwanza amekuwa kwenye game kwa miaka 18, game ya industry hii hapa ya sanaa ya muziki ambayo inawachanganya watu wengi na kuwafanya kila mmoja atamani kuwear ile crown ambayo yeye anaivaa Kiba. Na hizo tuzo amechukua nyingi, hata kama ndio ana zile show off, lakini amechukua. Sasa tunakuja upande wa pili, Harmonize vipi kumsupport Alikiba while tunajua tofauti hazijaisha. Sisi tunaona kwa side B amefanya vizuri, lakini kwa upande mwingine tena tunaona kama hajafanya vizuri kwa sababu yeye anaonyesha love, lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasema ni love ambayo is not the real love, ni ule upendo wa kinafiki, kwa sababu kama anachokonoa tu anataka azungumze, na huwa tunajua bana, moja kati ya kitu ambacho pia Kiba huwa akinyamazii ni kuonekana kama unamchezea mchezo mchafu. Huwa hapendi kunyamaza, huwa lazima akujibu na azungumze, na huwa kauli za Kiba akizitoa pale ambapo unamfanyia mchezo mchafu, huwa kauli zake ni kali tofauti na vile ambavyo sisi tunategemea. So huwa tuna depend, maybe sometimes inaweza ikawa hizo kauli za Kiba akizitoa kwa Harmonize depends atazitoa kivipi. Anaweza pia akazitoa kwa respond ya nyimbo, ama pia anaweza akazitoa kwa live akaandika macaption kama alivyoandika kipindi kile cha michezo ya kuibiana penseli akiwaeleza upande wa pili, unaona. Lakini kwa sasa hivi tunataka tubase na hichi ambacho amekifanya Harmonize, kuonyesha kumkubali Alikiba, kuonyesha kukubali harakati zake, mziki wake, na kukiri kabisa ya kwamba miaka nenda rudi hawezi kutokea mtu ambaye anaweza akadondosha vibe kama hili hapa. Amesema alitoka alitokee. Hii ikionyesha kwamba direct kabisa anamkubali Alikiba. Tusisahau mtu aliyeweza kumtoa Harmonize akamfikisha mpaka hapo ilipo. Ukiachilia masuala ya Mwenyezi Mungu, basi kuna Diamond Platnumz ambaye alimsupport baada ya wale wengine wote kukataa kumsupport, akamuunga mkono, akamfanya Harmonize akaendelea kusonga mbele akiwa na management yake nzima ya Wasafi Classic Baby. Kwa hiyo tuna ile kuzungumza vipi, mbona Kama huyu anatufokea, mbona kama hajaenda direct kwenye kile ambacho alikuwa anatakiwa kuenda, afu unafiki mwingi vipi, kulikoni? Mtu ambaye alikuwa anatakiwa kumsifia ni ule mtu ambaye alimtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sometimes tunasema pia upande wa pili, ile ya kuzungumza ukweli tunazungumza, panapo ukweli basi pape ukweli, lakini pale panapo uongo panafikie tu kama unaona ni fresh, lakini pia inabidi upape ukweli pia useme kabisa hapa ni uongo. Sasa Harmonize hatujaelewa, je, ameweka ukweli kwenye ukweli ama ameweka unafiki kwenye uongo? Mimi ni Tataina wako Wania, cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unatujibia hilo swali ambalo mimi nimekuachia hapo. Je, hapo ni pana ukweli ama pia pana uongo uliochanganywa na unafiki kidogo? E bana we, East to West with the best, don't go nowhere. Bye bye.